Kuna hizi habari zina trendi kwamba wachezaji wa Simba wanataka kwenda manjano. Hizo habari zinanisikitisha sana. Why? Hakuna kitu kinauma kama kuona umpendaye eti achane naye halafu aende kwa jirani yako. Sawa, kuachana kupo, kugombana kupo, ila ndo ende kwa jirani. Ah, Israeli usinisikilize. Mimi kuna jirani yangu alikuwa anapewa vinono kila siku. Nasikiliza tu dirishani, chukua baba, chukua baba kama litoto. Kimomoni kasema siku mkiachana litakufa jitu. Sijui ndo 7i maana utavimisi vinono uambulie vikucha. Umenipata siwe? Watu wa Karagwe ndo watakaoelewa maana. Nyewe wengine tukutane kwenye comment. Kwa hiyo uongozi ukiwa bora ndio chanzo cha mafanikio, ndio chanzo cha maendeleo. Tunaona manjano, uongozi wao ni bora, makombe wanajaza. Ila kichwani empty, kila swali wanahisi ni aiba na michezo kwamba 5 mara 5 makombe. Na kikawaida mzazi akitaka ukuchapa ukakimbia, atakwambia karare huko huko, huko usirudi. Sasa kwa nini Mangungu alikimbia kikao halafu bado upo Simba? Na hii system wanayoitumia manjano kuchukua wachezaji wa Simba, tukichunguza kiundani ina kitu, kwa sababu hatu kideti na mke wa mtu lazima akupe siri za mume wake, sio? Umenipata? Kwa hiyo kama kiongozi umeshindwa kuwaongoza viongozi, ni bora uondoke wewe na viongozi wako, kwa sababu tukisema kwamba wewe uondoke wao wabaki, kuna atakairisi akili zako, matatizo yarudi. Au tukisema kwamba waondoke wao wewe ubaki, hata watakaokuja utashindwa kuwaongoza, matatizo yaendelee, si yapo? Hatari. Kila siku nalia machoni kwamba Simba inanitia hasara. Sasa kwa nini usiache kama ikufaidishi? Achana na maantena zisiyumba akili. Hii hawa hawezi kumwacha mwanamke aliyekuchiti eti kisa mazoea. Hatari. Sisi tumeshajua kwamba mnachodili nacho nyinyi ni mkono uende kinywani, makombe yaende kwa mtani, aibu kwa mashabiki. Yaani Simba mnaiona ni kama mfumo wa mwanadamu, tena yule maskini, kwamba majumba na magari ni vitu vya kupita. Wakati analala kwenye nyumba ya mtu, kazini kwake anapanda gari la mtu. Eti ulitoka mavumbini utarudi mavumbini. Wale waliomezwa na mambo walirudi mavumbini.
Haya.
Mimi napita jamani, mimi napita.